I'm Dr. Winter. I'm coming from Germany. My name is Iris Winter, which is much related to the eyes. I'm a German-trained ophthalmologist, and I work with this organization, which we call TanzanEye, since now 2-3 years already. I'm here the third time. And our main focus here in Sumbawanga is to train our young doctors to deal with all medical issues in ophthalmology. The main focus is, of course, on the cataract, which is the opacification of the lens, which makes especially elderly people blind in the higher age, and then they can't see anymore. The pupil appears to be white. This needs a special operation using a microscope and special skills, and this is the main reason I'm here working and training our young doctors who are now very much capable of dealing with this condition. On top, we have also kids, small children, even from the birth, they can have also white area in the pupil. Not always it is a cataract, but if it's a cataract, it needs immediate attention. We have other operations we also dealing with, like inflammation in the eye. Okay, there we don't need to do an operation, but we need to treat the patients with eye drops. And another huge problem is, of course, that people are sometimes not seeing so well, and that is only because they are not having glasses. If I take off my glasses, I can't see very well in the distance. I'm putting on my glasses, I'm perfectly all right. And this is very important to treat and to give the glasses, especially in school age, when we start to discover so-called refractive errors. These are what we call short-sightedness or nearsightedness. And there, especially glasses can help, not an operation is needed. What else we can say? We are here. I have come for 1 week now already. We have almost operated on more than 40 patients. Majority of those were adult cataracts, but also I had like 5, 6 children with already bilateral cataracts. Bilateral means on both eyes. So they are really blind, and the whole life would be a misery if we don't open up their eyes and put something clear instead of the white opaque lens. What is that, what we put in the eye? It's an artificial clear lens made from a kind of plastic material, which allows the child to very well look out, especially when they come early enough for that treatment. If they come too late, a so-called weakness of the eye already had happened, and then we can only partially make their eyesight better. So it's very important to bring those kids early for treatment. I will be here another 1 week. So everyone who has eye problems, who has cataract, who needs glasses or any other infection in the eye and needs a treatment can come here, which is not so far away. Very, very important, what we also focus on in our project is to create an infrastructure. We need people who educate our patients in the villages, in the peripheries. We need infrastructure also to bring the people here, to have transport and to make them knowledgeable how to reach our place. Our place is now in a central location in Sumbawanga, and we hope that many people will read and see our nice, beautiful new hospital and will make the way here if they are in need of improving their eyesight.
Kama alivyojitambulisha kuwa yeye anaitwa Dr. Iris ambaye ni mtaalamu wa macho kutoka Ujerumani, na lengo kubwa analokuja ni kwa ajili ya kutuwezesha sisi ambao ni wataalamu wa hapa, lakini tumetoka shuleni sio muda mrefu. Kwa hiyo wanatuwezesha kutujengea uwezo kuhakikisha kuwa tunafanya kwa ubora kabisa, na kama alivyosema kuwa tuko vizuri, na kwa kipindi ambacho tunaye hapa sana sana kuna issue kama ya watoto wadogo. Watoto wadogo wale wadogo kabisa wanahitaji sana kuwa wafanyiwe operation mapema, wasichukue muda. Kwa wakichukua muda wanapata Uono wao hautakuwa imara kama angefanyiwa akiwa mapema. Kwa hiyo atapata shida akichelewa kuja kufanyiwa operation. Kwa hiyo anawaalika kama kuna watoto ambao wapo huko wadogo wafike. Lakini kingine alichokizungumzia ni kwamba matatizo ya macho si tu ile hii tunasema cataract, kioo kuwa na ukungu, lakini kuna matatizo mengine kama ambayo yanahitaji miwani, hasa kwa watoto ambao wanasoma. Unajua mtoto analia kichwa, unasema haelewi darasani, lakini kwa sababu tu uono hafifu. Tukija hapa tukimpima tutakuta atahitaji tu kupewa miwani ambayo itamwezesha kwenye uono wake, ataona vizuri. Lakini kuna magonjwa mengine ambayo yanahitaji upewe dawa. Kwa mfano unakuta jicho jekundu, mtoto mwanga hawezi kuvumilia mwanga, lakini akija hapa tutaligundua ni shida gani, tutampa dawa, atapata dawa. Presha ya jicho. Lakini ni ugonjwa ambao unaiba uono wa mtu bila kusikia maumivu, lakini uono unapotea. Hapa kwetu hapa wametuwezesha ndugu zetu hawa wa TanzanEye, kuna kifaa wametuwezesha ambacho tunamtibu mtu glaucoma kwa kutumia mionzi. Kwa hiyo tunaipunguza ile pressure ya jicho na kumwezesha kuwa angalau akae kwa muda mrefu bila kuwa na tatizo. Kwa sababu ukishapata hiyo pressure ya jicho au hiyo glaucoma, hatuwezi kurudisha ule uono ulioharibika, lakini tunaweza tukaulimi tusiendelee kuharibika zaidi. Kwa hiyo wametusaidia hicho kitu, hiyo huduma inapatikana hapa. Kwa hiyo watu waje. Kwa hiyo amelizungumzia na kwamba wanawezesha hata miundombinu kama mlivyoona ya majengo wametuwezesha, miundombinu ya vifaa vya kufanyia kazi wametuwezesha. Kwa hiyo kwa ujumla ni kama hivyo.
Operation tunazozifanya ni pamoja operation kubwa za macho na ndogo. Sasa operation kubwa ni hizi za kuondoa wanaita mitoto ya macho, ukungu ule wa kile kioo cha nyuma. Kuna kioo cha mbele, kuna kioo cha nyuma, inaitwa cataract. Zile tunazifanya, sawa. Kuna operation kubwa zingine, kwa mfano umeumia hichi kioo cha mbele kikapasuka, kuna kupasuka. Sasa ile ni hatari sana, kinaua uono, kwa sababu hichi kioo cha mbele ndio kinafanya kupitisha mwanga uweze kuona. Sasa kile pia ni moja ya operation kubwa ambayo inashonwa hii kioo, alafu inaweza kukupelekea ukapata uono wa afadhali, pamoja na kwamba kutatengeneza makovu. Kuna hivi vikope, hizo ni katika operation ndogo. Vile navyo vinaharibu uono kwa sababu vinatengeneza kidonda kwenye kioo cha mbele hiki tunaita cornea. Kwa hiyo vinaleta makovu na inasababisha hatuoni. Sasa ukiwahi vile vikope ukatengeneza vizuri jicho, yule mgonjwa hapati vile vidonda na anaweza asipate ile shida ya makovu ya macho na akaona vizuri. Kwa operation za vikope nazo tunafanya. Tunafanya pia ni operation nyingi nyingi tu za pressure za macho pia. Kuna vivimbe vinavyokuwa kwenye macho, vivimbe vinyamanyama vinaota, pia navyo tunavitoa. Vingine vinahitajika kufanyiwa uchunguzi wa kina wa kuangalia kama ni kansa au sio kansa. Kipimo cha kansa hapa hatufanyi, lakini tunawatuma Mbeya, wanafanya kipimo cha kansa kuona je, hichi kinyama ni kansa au la. Lakini tayari tunakuwa tumeshamsaidia mgonjwa. Umeshaelewa? Alafu kuna hizi pressure za macho pia. Operation za pressure ya macho tunazofanya ni mionzi tu, kumpunguzia mgonjwa ile pressure ishuke. Kwa sababu kuna maji yale yanazalishwa kwenye macho yanakuwa ni mengi na hayana njia za kupita. Kwa hiyo tunapunguza uzalishaji wa yale maji kwa asilimia fulani, sio kabisa kabisa. Unaona? Kumbe inasababisha pressure za macho zinashuka na zinampunguzia mgonjwa kutumia madawa yaliyo mengi. Unajua madawa ya macho pia ni gharama. Kwa hiyo unampunguzia mgonjwa ile gharama ya kutumia madawa mengi ya pressure za macho. Ni vitu vingi tunafanya, vingi sana. Na jicho kama jicho lina matatizo mengi, yaani huwezi kuelezea hapa kwa yamaliza.
Dr.
Yes, yeah.
Borusa, I like you to speak also about diabetes and
Kwa majina naitwa Sisa Yasinta Pascal Rugabagi, katibu wa afya wa hospitali ya kumbukumbu ya Dr. Hartmann iliyoko katika manispaa ya Sumbawanga na jimbo Katoliki Sumbawanga. Tunatoa huduma mbalimbali katika hospitali yetu, huduma za kikawaida za wagonjwa wa nje na wagonjwa wa kulaza.
Pamoja na hizo huduma, tumeongeza huduma ambazo ni kama msaada kulingana na mazingira yetu, huduma ambazo zilikuwa hazipewi kipaumbele, ikiwa ni pamoja na huduma za kibingwa. Kwa leo tutaongelea habari za huduma ya macho katika jamii yetu ya mkoa wa Rukwa. Mnamo mwaka 2017 katika utoaji wetu wa huduma tulipata madaktari bingwa kutoka Ujerumani chini ya mwamvuli wa kamati ya Ujerumani ya kuzuia matatizo ya kuzuia upofu wa macho ambayo ilikuwa inaitwa German Committee for Preventing of Blindness. Hao walikuwa wanakuja pamoja na madaktari wa Interplast waliokuwa wanafanya plastic surgeries. Tulielezea kipindi kilichopita mambo ya goita, vivimbe mwilini, wagonjwa walioungua mioto. Basi katika misafara hiyo na hawa madaktari wa macho pia waliweza kufika. Wagonjwa walikuwa ni wengi sana. Sasa hivi sikuitunza kumbukumbu, lakini basi tutaifuatilia kwa sababu ni miaka mingi kidogo. 2017 kambi ilipigwa kwa muda wa siku 14, lakini wagonjwa hakuweza kuisha. Ikabidi warudi tena kwa mara ya pili ndani ya mwaka huo. Walikuja mwezi wa 4, wakarudi tena mwezi wa 10. Ikaonekana tatizo ni kubwa. Ndio kuanzia pale ikawekwa ratiba ya kila mwaka kuja mara mbili. Wakati huo tulikuwa tunatoa huduma bure kuanzia kuandikisha, kuwafanyia vipimo wale waliohitaji upasuaji, wale waliohitaji kupewa miwani walikuwa wanapata bure. Lakini mfadhili alipogundua changamoto kubwa, aliona ni vizuri tuanze kitu cha kudumu. Basi mwaka 2019 mwezi wa 4 wazo likaja la kuanza huduma endelevu katika mikoa ya Rukwa, Katavi na Kigoma, na wale wataalamu wetu walitengeneza shirika NGO inayojitegemea inayojulikana kwa jina la TanzanEye. Hao ni Wajerumani hao hao, lakini kushirikiana pia na Waafrika chini ya Kanisa Katoliki Sumbawanga, kisaidiana na serikali yetu Tanzania. Hao walikuja na mkakati wa kujenga, kutuwezesha miundombinu, ujenzi, mjengo la wagonjwa wa nje OPD, wakajenga jengo la upasuaji theater. Wametusomeshea wataalamu, wauguzi na madaktari upande wa kanisa, lakini na serikali kwa ujumla, kwa sababu kanisa halijatapakaa kote, lakini tukiwa hapa Dr. Hartmann tunahitaji kupata wagonjwa kutoka huko vijijini. Sasa nani atawagundua, maana hatuishi huko. Kila halmashauri ilipewa nafasi. Kwa mfano Sumbawanga DC, wakati ule tulikuwa na wilaya 4, kulikuwa Sumbawanga DC ambapo wauguzi walisomeshwa 5, Sumbawanga Manispaa tulisomesha wauguzi 8, wilaya ya Nkasi wauguzi 5 na wilaya ya Kalambo wauguzi 4, ambao jumla ni wauguzi 22 katika mkoa wa Rukwa upande wa serikali. Na kwa hospitali ya Dr. Hartmann wauguzi 8 walisomeshwa. Sasa hivi tumebaki nao 6, wawili walienda kutafuta kazi sehemu nyingine. Madaktari, tuna daktari bingwa moja na madaktari wasaidizi amo kwa upande wa macho, lakini ophthalmologist assistant wapo watatu. Mmoja ni wa halmashauri ya Sumbawanga Manispaa na wawili wa hapa Dr. Hartmann ambao jumla yao ni 4. Lakini pia tumesomesha muuguzi kwa masuala ya usingizi special kwa ajili ya upasuaji wa macho. Tuna mtaalamu wa miwani naye ni sasa hivi anaendelea, yuko chuo, amesoma Bado yupo, lakini mmoja mwingine ameshahitimu yuko hapa. Kwa hiyo tuna madaktari pia wawili upande wa miwani ambao jumla tunaweza kusema ni kama wataalamu 14 katika hospitali ya Dr. Hartmann.